Ukindu, njia salama ya uzazi wa mpango. Zipo njia mbalimbali za kupanga uzazi zinazotumiwa na kina mama hususan katika zama hizi za utandawazi. Wengi wao wanazijua njia za kisasa licha ya kuwa za asili nazo ni nzuri na mara nyingi hazina athari kwa afya ya mama. Njia hizi kwa maana ya zile za asili na za kisasa zinalenga kumpa mapumziko mama mzazi kati ya mtoto mmoja na mwingine ili kumfanya aendelee kubaki katika afya nzuri. Ukindu ni mmea ambao tangu enzi za wazee wetu unatumika kwa ajili ya kutengeneza mikeka ya kukalia ama kulalia. Kuzaa na hata kutokuzaa pia ni moja ya kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu akawa vizuri zaidi. Wakati wengi wakifahamu faida hiyo pekee, ukindu pia unasaidia kupunguza uzazi wa njia ya asili inapopumzisha mama kuzaa na hivyo kumfanya aendelee kubaki katika afya njema daima. Unachotakiwa kufanya, chukua damu ya hedhi ya siku ya kwanza, weka katika kitambaa, alafu chukua bua la mtama lipasue katikati, pachika kitambaa hicho vizuri, kisha lifunge bua hilo kwa kamba ya ukindu. Hata hivyo, unafunga ukindu mafundo kulingana na miaka unayotaka kupumzika. Ikiwa ni mitatu, mafundo matatu yanakuwa ndio idadi hiyo hiyo, alikadhalika kama saba ni saba. Kisha utahifadhi sehemu ambayo hautaisahau, ili miaka husika inapofika utalazimika kufungua mafundo hayo, kisha kitambaa kilichoroa kiweke katika maji. Hii ni ishara kuwa unaruhusu uzazi uendelee. Usipofanya hivyo unaweza usizae tena. Pia mizizi ya ukindu inasaidia kwa mama anayeshindwa kuzaa kwa kuwa tu amefungwa na nguvu za giza, kwa kuchemsha pamoja huku ukimpa supu yake ile ainywe. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, info update, ambaye nakupa update mbalimbali kupitia hapa pa Dr. Mandai TV. Najua unajifunza ama kujua vitu kwa kina.